Mtume wa kweli sio mjanja mjanja, ana maisha ya kweli anayoyaongea na kuyahubiri ndiyo yako kwenye maisha yake. Mtume wa kweli hana theory, ni practical. Maana kuna backup, kuna upako, kuna nguvu mpya ndani yake inayofuatana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmoja wa wahubiri mashuhuri duniani aliyewahi kutumiwa na Mungu na nguvu za Mungu katika nyakati zake anaitwa Smith Wigglesworth. Smith Wigglesworth. Mhubiri huyu alisisitiza na kusema kuwa utume si jina la heshima au cheo. Utume, andika hii sentence. Utume si jina la heshima au cheo cha kifahari, bali ni ushuhuda wa Kristo unaoonekana katika ishara, miujiza na maisha yanayomwakilisha Mungu duniani. Utume sio jina la heshima wala sio cheo, sio cheo cha kifahari. Mimi kuitwa mtume sio jina la kifahari wala sio cheo, bali ni ushuhuda wa Kristo unaoonekana katika ishara, miujiza na maisha yanayomwakilisha Kristo duniani. Maisha yanayomwakilisha Kristo duniani. Hao mitume wanaojiita ni mitume na wakaheshimiwa, lakini ni walevi, ni wahuni, ni wajanja wajanja. Hiyo ni photocopy. Usiamini na wala usiipe moyo wako. Hawana maana. Hao ni kuni za jehanamu, na adhabu yao itakuwa ni kubwa. Nakwambia, adhabu yao ni wapinga Kristo hao. Yesu amekuja kuanzisha utakatifu. Yesu amekuja kuanzisha kanisa lisilo na mawaa. Yesu amekuja kubadilisha. Ndio maana alipokutana yule dada kahaba mwenye pepo saba, zile pepo ziliondoka na akawa mtumishi wa Bwana, akamhudumia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jihadhari, hii dunia hii ni dunia ambao ni hatari sana. Tuko kwenye wakati hatari, kwa sababu huduma ya mtume hii imetumika vibaya, imetumika vibaya. Kuna matumizi mabaya ya huduma ya kinabii, na hii ndiyo moja ya changamoto ambayo kanisa limekutana nayo. Maana wao watu wanaonekana wana nguvu sana, lakini ni watumishi wa Ibilisi ambao jehanamu inawasubiri, na wale wanaowafuata watafuatana nao. Katika kizazi chetu hiki, huduma ya mitume imepotoshwa kwa kiwango kikubwa sana. Wapo wanaojiita mitume si kwa sababu ya wito wa Mungu, bali kwa sababu ya kutafuta hadhi, kutafuta heshima, kutafuta mamlaka, kutafuta faida. Wapo wengi wanatumia jina la mitume kama cheo ili wafanyeje? Wajipatie heshima kubwa na kuwatumikisha watu badala ya kuwatumikia. Kuna mitume ambao wanatembea kwenye migongo ya watu. Watu wanalala hivi hapo. Hivi hapo mtume anawatumikia au anawatumikisha? Wapo ambao hata wakiwa wanaenda kuhubiri lazima mbebe kiti chake, mnabeba kwenye machela. Yuko juu pale, eti hakanyagi chini hapo.
Hapo anawatumikia au anawatumikisha? Weka akili kichwani, wewe mtu wa Mungu. Wapo ambao wanatumia mitume kujipatia heshima kubwa na kutumikisha watu.